Mwenyekiti, naomba nitoe wito kuimarisha ufundishaji. Ndio suluhu pekee, tuimarishe ufundishaji na ujifunzaji katika shule zetu, na hii inahusu pia shule binafsi. Naomba tuzingatie ufundishaji kipindi chote, tusisubiri wakati wa mitihani. Unakuta madarasa ya mitihani, wanafunzi wanaambiwa msiende likizo, kaeni mpaka usiku. Darasa la saba amekuwa shuleni miaka 7. Kwa nini tusubiri mwaka wa mitihani? Ndio inakuwa kama kila kitu, yani inakuwa kama dharura fulani. Naomba tusimamie taaluma tangu mwanafunzi anaingia darasa la kwanza, tangu mwanafunzi anaingia kidato cha kwanza, tusimamie vizuri, ili inapofika mwishoni wanafunzi wapumue, kwa sababu kwa kweli wanakuwa wanachoka mno, wanafungiwa, usiende huku usiende kule, kwa sababu tu hatukusimamia vizuri. Tuhakikishe taaluma inaimarika katika madarasa yote na sio tu yale madarasa ambayo yanafanya mitihani. Pia ningeomba kwa shule zisizo za serikali, hili jambo nimekuwa naliongea na nitaendelea kuliongea, tuache huu mtindo wa kuwanyanyapaa wanafunzi eti hawafanyi vizuri. Wakati mnadahili mnachukua wanafunzi waliofanya vizuri, unaweza kukuta shule inachukua wanafunzi 50, lakini kunakuwa na mabasi hata wanafunzi 5,000 wanafanya mtihani, unachagua 50 kati ya 5,000, alafu baada ya mwaka unaanza kusema kwamba hafanyi vizuri, unamfukuza. Hivi asiyefanya vizuri ni nani? Ni shule au ni mwanafunzi? Kwa sababu wakati unachukua, ulichukua wanafunzi ambao ni wazuri. Lakini pia tukumbuke kwamba tunatofautiana uwezo, wote hatuwezi kuwa sawa. Mwanafunzi anakuja ili akapate maarifa shuleni, na ni jukumu la walimu, ni jukumu la shule kuwa na mbinu zote za wale wanafunzi wanaojifunza haraka na wale wanafunzi ambao ni wazito katika kujifunza. Wekeni utaratibu wa kuwasaidia. Kwa kweli haipendezi mwanafunzi anakaa kwenu, baada ya mwaka unamwambia unamhamisha. Kwani nani ambaye anataka mtu sasa ambaye ni mzito? Lakini huyo unayemhamisha anaenda sehemu nyingine, unakuta akimaliza na divisheni tu. Kwa hiyo hili swala la kuwanyanyapaa wanafunzi kwa
Kwa majina naitwa Happiness Kizigira, meneja wa tawi la NBC Dodoma. Kwa namna ya pekee NBC tumeshukuru sana fursa hii ambayo tumeipata kwenye mkutano huu wa TAHOSA wa walimu wakuu. Tumeweza kutoa elimu ya kutosha kwa walimu na tumewaelekeza vitu vingi ambavyo vitaweza kuwasaidia watakaporudi mashuleni, kwa sababu kuna akaunti zingine ambazo tumekaa nao chini tukawaelekeza, akaunti za wafanyabiashara, za wajasiriamali zinaitwa Kuwa Nasi, akaunti za wakulima, kwa sababu walimu hawa pia ni wajasiriamali na wengine ni wakulima pia. Kwa hiyo tumeweza kuwaelekeza akaunti hizo kwa sababu ni akaunti nzuri sana kwao. Kwa hiyo kama NBC tunatoa shukrani za dhati sana kwa kupata nafasi hii na kutoa elimu kwa walimu wote waliofika kwenye eneo hili, na ninaamini elimu hii ambayo tumeitoa itaenda kuzaa matunda kwa walimu hawa na walimu wenzao ambao wamewaacha kule mashuleni. Tunawashukuru sana.
Labda nini ilikuwa changamoto kubwa kwa walimu wengi ambao walikuja kutembelea banda lenu?
Changamoto kubwa ilikuwa wengi walikuwa hawafahamu hasa kwenye biashara ya bima kwamba NBC kwa sasa inatoa bima, wanachanganya na taasisi zile zingine ambazo zinatoa bima. Kwa hiyo tuliweza kuwapa elimu hiyo, na walikuwa hawajui kama wanaweza wakata bima kwa ajili ya shule zao. Walikuwa wanajua bima ni kwa ajili ya magari tu. Lakini pia waliuliza maswali kuhusiana na akaunti za wanafunzi, wakijua kama mwanafunzi hawezi kuwa na akaunti ya kwake mpaka labda afikishe miaka 18. Lakini pia kuna akaunti za watoto ambao wanafunzi hao pia wanaweza wakafunguliwa. Waliuliza maswali pia kuhusu mikopo na kupata huduma kwamba NBC inaweza ikawa iko mbali na wao. Kwa hiyo tuwaelekeza pia huduma za kutumia NBC Kiganjani, mobile banking pamoja na online banking. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia kwenye maeneo hayo.